Naam, karibu tena mtazamaji wetu wa Dayo Media, tukiwa hapa na kuletea habari zinazotrendi wakati huu na wakati ambao zinashika headlines pande za YouTube pamoja na Instagram. Tunazidi kukuletea kasi ya story zinazoendelea katika jiji la Dar es Salaam na nchi ya Tanzania ambazo zinazidi kurindima nje na mipaka ya Tanzania. Hii ni Dayo Media. Dayo Media bana, usahau ili uendelee kupata taarifa zetu, subscribe pale, bonyeza alama kengele wa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, story kubwa bana, story town. Story inazidi kutrend, inazidi kushika headlines pande za 254, 255 Dar es Salaam au vipi bana? Story kubwa bana kuhusu mtu mzima Alikiba leo bana, kuhusiana na mtu mzima Alikiba, tukumbuke kwamba Alikiba yupo kule Dodoma kwa ajili ya kampeni ya Mama Samia ambaye yupo kule bana na kibao chake, wimbo wake mpya aliotoa ambao anaenda kwenda kwa mama bana, au vipi? That's good is right bana, kinachomeka headlines ni kuhusiana na Alikiba leo live kaweka wazi kuhusiana na mpenzi wake ambao ni mpya. Tuliona bana zilikuwa zinaendelea kwenye story kwenye Instagram, tulikuwa tunaendelea wakienda popote wako pamoja, wakitembea popote wako pamoja, tunaona mpaka jikoni nini, mambo yanakuwa kama hivyo au vipi? Lakini bana hii leo imewekwa wazi na imewekwa bayana bana kuhusiana na mfalme wa muziki wa Bongo Flava Alikiba King Kiba, yo you know what I'm saying? Bana, kumechafuka kwelikweli, kumechafuka. Bana, usisahau kusubscribe na kushare na comment hapo Dayo Media, na kuletea habari kama hizi bana kuhusiana msanii wa Bongo Flava almaarufu Maua Lopez, Maua Sama bana, au vipi? Leo Alikiba kaweka wazi kuhusiana na mwanamama ama msanii wa kike Maua Sama wazi kuhusiana na mapenzi yao wawili bana. He bana, lazima mja story moko tukauliza, hey, Alikiba leo kaweka penzi lake wazi kuhusiana na Maua Sama. Je, naye mke wake ambaye tunamjua Bi Amina imekuaje mpaka leo kaweka wazi kuhusiana na Maua Sama? He bana, dondosha comment yako au vipi? Dondosha comment yako hapo chini hapo, kisha like, kisha na comment au vipi? Bado bana. Bana, upande wa pili bana tukaona Maua Sama naye kafunguka kuhusiana na Alikiba King Kiba, penzi lao lilianza vipi na walikutana vipi bana. Bana, kimapen kweli pande za Dodoma au vipi? Kimapen kweli kweli, kimapen kinoma noma au vipi? Bana, Maua Sama naye kafunguka bana kuhusiana na Alikiba.
Unajivunia nini kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan kama msanii na ni mtoto wa kike?
Bana, amepokeaje na amemsikiaje Alikiba? Bana, ilikuwa story, ilikuwa sio kitoto.
Kwanza kabisa kupitia rais wetu
Bana, baada ya kusikia bana Maua Sama akafunguka sema hivi: Alikiba mimi nilianza naye mbali sana toka akiwa utotoni.
wanawake tumeheshimishwa, sio Tanzania tu but kwa kimataifa pia, kwa sababu ni kitu ambacho sio rahisi kuona rais wa kike katika taifa fulani.
Ni mtu ambaye nilikuwa namfili sana, mtu ambaye nilikuwa namwazia kwa muda mrefu.
Kwa hiyo kwa sisi hapa tunajivunia Mama Samia kwa sababu rais wetu amekuwa ni mmoja wa marais wachache sana ambao wamewahi kuwa Yes.
Hatimaye nimefanikiwa kupata nafasi yake na amenipa moyo wake kwa umoja. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa kunipokea kwa mikono miwili.
Aya, sisi wanawake lazima tujipe kipaumbele, lakini pia kupitia yeye sisi wanawake sasa hivi tunapewa kipaumbele sana katika hizi nafasi, na watu wengi walikuwa hawaoni kama ni possible kuweza kufika katika hizo nafasi za juu kabisa kama kiongozi.
Bana, tukamuuliza vipi sasa Maua Sama kuhusiana na mpenzi wake Alikiba Amina, akasema hapana, ni wakati wangu na nafasi yangu sasa kwa kujidai na mfalme wa muziki wa Bongo Flava Alikiba. Alafu kamaliza kama hivyo baby behind au penzi lake jipya bana Alikiba featuring Maua Sama bana.
Kwa hiyo na uhakika kuna Mama Samia wengi sana wamezaliwa kupitia Mama Samia huyu hapa.
Bana, kimewaka kweli kweli. Tukamuuliza Maua Sama vipi penzi lilianzia wapi? Akasema bana penzi lilianzia pale bana tulitoa nyimbo moja ya Ninogeshe Nionyeshe.
Yeah, nimeingia na Alikiba safi. Yeah. Ukaribu ni wa kazi, lakini pia kama mnavyojua nampenda, ni ndugu yangu, ni kaka yangu, ni rafiki yangu, ni kipenzi changu, ni baby wangu.
Bana, story imekuwa kitu sana mwanangu, vipi? Da, mtu wangu nguvu, endelea kusubscribe, share na comment, like hapo Dayo Media. Tuko hapa kwa ajili ya story zote za town.
Maua, watu wanasema mnatumika nyinyi.
Tuko wakati wote tuko hapa tunazidi ku
Natumika na nani?
Nyinyi mnatumika na vyama vya siasa.
make headlines na kuleta one mambo na kwa
Unawaambia
Hapana, mimi
bomb kweli kweli.
nini watu wanakuambia mnatumika na CCM?
Bana, endelea kufuatilia katika social media,
Mnawaambia nini?
mimi babangu nimezaliwa kwenye chama cha CCM.
tunapatikana Instagram Dayo Media, napatikana YouTube Dayo Media, usisahau subscribe na kushare na comment pale TikTok msahau, tunapatikana Dayo Media.
Babangu mimi ni CCM. Na nimekuwa nikiona jinsi gani CCM imemfaidisha mzee wangu mpaka akawa anaipenda kiasi Na mpaka sasa hivi mimi kama mimi siwezi, yani ni mzalendo kwa sababu nimezaliwa kwenye CCM.
Bana, tuko hapa Dodoma, nazidi kuwashika kasi kweli kweli kuhusiana na Alikiba na Maua Sama. You know what I'm saying? It's popping nyuma kipasa vyema kabisa Tyson. Asante.